Nikupe nafasi ya kuniuliza maswali matatu.
Ndio.
Karibu.
Asante. Na jana nitaka kukwambia lakini nikasahau. Kama miaka 4 hivi imeisha, nilikuwa sijisikii vizuri, nikaenda hospitali kupima, nikaambiwa, nikapima sukari ilikuwa 12. Sasa nikawa najiuliza maswali kama ni sukari tu kwa sababu ya sukari au ni sukari ambayo inaweza kuwa inatokana na dawa hizi ambazo tunatumia. Sijui. Swali lingine nililonalo, huyu bwana naishi naye au mume ana binti yake ambaye alikuwa amezaa na marehemu mke wake, lakini huyo binti naye ana shida, ila baba mtu hana shida, anapopimwa anaonekana hana tatizo. Kwa hiyo hiyo kitu pia imenifanya nikose majibu, kwa sababu inavyoonekana marehemu mke wake pia alikufa na hilo tatizo kabla yangu.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho ambalo nilitaka kuuliza ni kuhusu hivyo nilivyoenda hivyo hospitali kupima hiyo, nikaambiwa na sukari. Pia niambiwa nilikuwa na shida kama nikilala mara nyingi usiku napata kama nataka kupooza mkono wangu wa kulia. Sipati maumivu makali, lakini nakuwa siusikii kama uko sawa na upande huu. Nikaenda pia hospitali ya Aga Khan Mwanza, wakaniambia ni mshipa wa fahamu, sio mshipa wa fahamu, sema wenyewe ni mshipa wa fahamu ambao ndo unashuka, maana nilikuwa na maumivu makali kwa upande wa tako mpaka kwenye mguu. Kwa hiyo nikafanya fanya mazoezi kama wiki 2 pale, nikapewa na dawa za kuchua na zingine za kumeza, lakini hiyo hali bado ninayo, haijaisha. Kuna wakati naisikia sana, kuna wakati naisikia kidogo, lakini bado ninayo.
Mimi nikuulize swali moja tu. Ugonjwa una miaka nao mingapi? Yaani ile yakini, yaani una hakika kabisa hii bwana ni miaka kadhaa.
Kama 10 na kitu hivi.
10 na kitu.
Eh.
Haya. Maswali unaniuliza jibu lake ni vidonge unaokula. Kuna wakati inafika inafelisha kongosho. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi mnaambiwa mpewe dawa za sukari, so wamegundua kumbe vidonge mnavyokula vinazalisha sukari. Kwa hiyo usitafuti mchawi, hayo yote ni